Haleluya. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mwambie yeye ni mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana. Paza sauti tena, mwambie yeye ni mfalme wa wafalme. Peke yako Bwana, peke yako ni mfalme, peke yako ni mfalme. Oh Bwana, eh. Wewe ni mfalme, mfalme, oh Bwana, Simba wa Yuda, Yesu tunakuabudu Bwana tukisema wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme, mfalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Mwambie Bwana tawala, tawala, Bwana tawala. Yesu tawala. Paza sauti, mwambie tena Yesu tawala. Mwambie tena Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Tunakuabudu Bwana, tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Bwana. Kanisa lako tunasema wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme Bwana, hakuna kama wewe Bwana, wewe ni mfalme Bwana. Sema wewe ni mfalme. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Mwambie tena, wewe ni mfalme. Tunakupenda Bwana, tunakuabudu Bwana.
Funika macho yako sasa, tuombe Mungu. Baba, tunakuheshimu, tunasema asante katika sana wakati huu. Tumekuona Yesu tangu tulipoanza ibada hii, tumeuona uwepo wako, umetuhudumia na hata sasa bado tungali tunakutazama wewe, maana uko tayari kutuhudumia pia kupitia neno lako.
Watumishi wako ambao wametoka nje ya bara letu la Afrika na leo wako hapa Tanzania na hususan hapa Yerusalemu. Bwana, utasema na Yerusalemu kupitia vinywa vya watumishi wako hawa, Mungu wetu mwema, na kila mahali watakapoliona na kulisikia neno lako kupitia vinywa vya watumishi wako Bwana, waseme hakika Mungu umesema nao. Wapo watakaoona na watakaosikia kupitia mitandao ya kijamii, wote tunawaalika katika uwepo huu, hata watakapoliona na kulisikia neno hili siku zijazo, likaendelea kuwa afya katika maisha yao. Baba, tunakuamini ya kwamba uko mahali hapa Yerusalemu na uko mahali hapa kwa usahihi kabisa, na watu wako wako mahali hapa kwa kusudi lako kabisa. Baba, tunaomba yote haya ni katika jina la Yesu, amen, amen. Nikualike wewe ambaye uko nje, tafadhali, uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Uliyeko nje, sogea ndani. Tusingependa kuona vikao vya nje vinaendelea. Tunataka tuwe pamoja mahali hapa. Kanisa letu bado lina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo wewe ulioko nje, tukualike uwepo uwe ndani. Na leo wahudumu wetu watajitambulisha kwa majina yao na watakuwa na nafasi nzuri ya kutambulisha hata wanakotoka pamoja na aliyeambatana naye. Na baada ya hapo neno la Mungu alitakuja kwetu. Kama saa moja hivi, unajua wazungu wakianza kuhubiri, saa moja alikuwa ananiuliza ni muda gani, nimwambia saa moja kama inatosha unaweza kaitumia. Kwa hiyo angalia muda wako na tuwe watulivu sasa wakati wanapokuja. Na mkalimani wao ndugu yetu Kazinja atakuwa ndio mkalimani wao leo. Karibu sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Asante.
Amesema asante.
It is such a blessing to be here with you today.
Ni baraka kubwa sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
This is a beautiful church
Hili ni kanisa zuri sana
with beautiful people
na watu wazuri
and beautiful music.
na muziki mzuri.
This is my last day in Tabora,
Hii ni mara yangu, itakuwa ni mara ya mwisho hapa Tabora,
and I'm really, really going to miss everybody here.
na nitawakumbuka sana.
I've fallen in love with the people and the culture here.
Nimetokea kuwapenda watu wa hapa pamoja na mila za watu wa hapa.
So thank you very much for being a part of that for me today.
Hivyo ninawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya hayo.
And thank God for allowing me the opportunity to be of service to you today.
Na ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuhudumia siku ya leo.
For those who care to, please go to your Bible.
Kwa wale ambao wataweza, tafadhali fungua Biblia yako.
Luke chapter 6,
Luka sura ya 6
verse 35.
mstari wa 35.
But love your enemies and do good to them,
Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema
and lend to them without expecting to get anything back.
na kukopesha, msitumaini kupata malipo,
Then your reward will be great, and you will be children of the Most High.
na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu.
To the ungrateful and the wicked, because he is. I don't know about anybody else,
Sijui juu ya mtu yeyote hapa,
but it's very hard for me to forgive somebody.
kwake.
Yeye ni vigumu sana kusamehe mtu.
And what Jesus is telling me to do here,
Na Yesu anachomwambia hapa kufanya
not only to forgive my enemy,
sio tu kuwasamehe maadui,
but to give to my enemy.
Come again.
To give to my enemy.
Pia kutoa kwa wale ambao ni adui.
I've made a lot of mistakes in my life.
Nimefanya makosa mengi maishani mwangu,
I have hurt a lot of people.
nimewaumiza watu wengi,
But because of God's grace
bali kwa sababu ya neema ya Mungu
and God's forgiveness,
na msamaha wa Mungu
I stand before you today.
ninasimama leo mbele yenu.
There have been many people in my life whom I have hurt,
Kuna watu wengi sana kwenye maisha yangu ambao nimewaumiza
and they have given me forgiveness
na wamemsamehe
because God softened their heart.
kwa sababu Mungu aliilainisha mioyo yao.
So I need to do the same
Hivyo ninatakiwa kufanya pia sawa sawa
for the people that hurt me.
kwa watu ambao wamemuumiza.
See, Jesus knew that anger separates us from God.
Yesu alijua kwamba hasira inatutenga na Mungu.
Anger blocks me off from the sunlight of the Spirit.
Hasira inanizuia kutokana na ule mwangaza wa Roho.
God wants me to be loving and to be kind, not angry and hateful.
Mungu anatamani kuwa mtu mwenye upendo na sio wa hasira na chuki.
If people did to me what I did to them, Lord have mercy.
Kama watu wangefanya vile ambavyo niliwafanyia, aisee, Mungu anihurumie.
I pray that God continues to soften my heart so I can be more like Christ and less like me.
Ninaomba Mungu aendelee kuulainisha moyo wangu.
I'm going to read one more scripture for you.
Nitakwenda kusoma tena pati nyingine ya neno la Mungu.
If you could turn to 1 Corinthians chapter 12.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12
Verse 26.
mstari wa 26.
It says, if one part suffers, all the parts suffer with it. And if one part is honored, all the parts are glad.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
All of you together are Christ's body, and each of you is a part of it.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo katika kimoja samani na viungo kila kimoja peke yake.
Now, before I found God and before I found the church, I was a very lonely person.
Na kabla sijampata Mungu na kanisa, nilikuwa mtu mpweke sana.
I was always looking for something. I was always looking to be a part of something greater than me.
Kila wakati nilikuwa ninatafuta kitu, ninatamani kuwa sehemu ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi yangu.
I have found that in Jesus Christ.
Na nimeyapata hayo ndani ya Yesu Kristo.
Everything I was looking for in the world, I have found here.
Kila ambacho nimekuwa nikikitafuta huko ulimwenguni nimekipata hapo.
I have the spiritual gift of service.
Nina kipawa cha kiroho kuhudumia.
In order for me to keep what I have, everything God has blessed me with, I have to give it all to you.
Ili niendelee kutunza kila ambacho ninacho, ambacho nimekipokea kutoka kwa Mungu, ni lazima nitoe.
When I go back home to Cleveland, Ohio, Tabora will forever be in my heart.
Nitakaporudi nyumbani Cleveland, Ohio, Tabora itaendelea kuwa moyoni mwangu.
We laugh together and we cry together
Tumecheka pamoja na tumelia pamoja,
because we are the body of Christ.
kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo.
We are one.
Sisi tu wamoja.
Right. God bless you all and thank you very much.
Mungu awabariki na asante sana. Basi Shona alikuwa anatoa neno la utangulizi na sasa David atakaribu.
This is my dear friend, Pastor David.
Huyu ni rafiki yangu Pastor David.
He has been a very, very close friend for me when in my time of need.
Amekuwa rafiki wa karibu sana, hasa zile nyakati ambazo nilikuwa ninahitaji msaada.
He has mentored me and he has taught me the Word of God.
Amekuwa mwalimu wangu akinifundisha neno la Mungu.
Not only has he taught me, he has been the living example of the Word of God.
Sio tu amekuwa akinifundisha neno la Mungu, lakini amekuwa ni mfano halisi wa kuliishi neno la Mungu.
He does what he says and he lives this message in his heart.
Anafanya anachokisema na analiishi neno.
See, back home we are very active in the prison ministry,
Kule nyumbani kwao wako na bidii sana katika huduma ya kuwahudumia wafungwa,
where we give our hearts and our time to those that are just like us,
pale ambapo wanatoa mioyo yao kwa ajili ya wale ambao wako kama wao,
so that they may find Christ just like we did.
ili waweze kumpata Kristo kama wao walivyompata Kristo.
Because Christ came to serve, not to be served.
Kwa sababu Yesu amekuja kuhudumu na si kuhudumiwa.
This is my brother for life, Pastor David.
Huyu ni kaka wa maisha, Pastor David.
Habari asubuhi.
Good morning.
Habari asubuhi.
Good morning.
I am so blessed.
Nimebarikiwa sana.
I am so privileged
Nimepata kubarikiwa sana
to be amongst brothers and sisters
kuwa kati yenu kaka na dada
in Christ.
katika Kristo.
I am so honored
Ninajisikia kuheshimiwa sana
to be a very small part
kuwa sehemu ndogo sana
what God is doing,
ya kile ambacho Mungu anafanya,
what Jesus is doing
kile ambacho Yesu anafanya
through the power of His Holy Spirit
katika nguvu ya Roho Mtakatifu
here in Tabora, Tanzania.
hapa Tabora, Tanzania.
Oh, I think you need to give him a shout right about now.
Nafikiri unatakiwa kushangilia wakati huu.
I was told that we are at a Pentecostal church.
Aliambiwa kwamba sisi ni kanisa la Pentekoste,
And I know that we have the fire of the Holy Spirit.
na anajua sisi wa Pentekoste tuna moto wa Roho Mtakatifu.
No weapon formed against us will prosper.
Hakuna silaha yoyote ambayo itafanikiwa juu yetu.
And greater is He that is in us than is in the world.
Na mkuu sana ni yule ambaye yuko ndani yetu zaidi ya yule ambaye yuko ulimwenguni.
We can do all things.
Katika kila jambo
We can do all things.
tunafanya kila jambo,
I say we can do all things.
tunafanya kila jambo, tunafanya kila jambo katika Kristo anayetutia nguvu,
We can do all things through Christ that strengthens us. And we are more than a conqueror.
na tu zaidi ya washindi.
Look to the brother or sister next to you
Tazame jirani yako
and say that we are more than conquerors
na mwambie sisi tu washindi
in Christ Jesus
ndani ya Kristo Yesu
and with God.
na ndani ya Mungu,
With God, all things.
pamoja na Mungu. Kila
Put your hand over your heart.
weka mkono wako kwenye moyo wako.
Do you feel a heartbeat?
Unasikia huo mdundo wa moyo?
I would pray that you do. I would pray that you feel your heartbeat.
Ataomba kwamba usikie huo mdundo wa moyo.
That is a gift.
Hiyo ni zawadi.
Our breath is given.
Hewa tunayovuta tumepokea.
I think of the scripture.
Anafikiria kuhusu neno,
Who am I that God is mindful of me?
Yeye ni nani ambapo Mungu
Is mindful of me. Has his mind on me.
kwamba Mungu anamfikiria
Old wretched man that I am,
kwa namna vile ambavyo amekuwa hafai.
who can save me?
Nani atamuokoa?
Who can rescue me from this body of death?
Nani atamuokoa kutoka katika mwili wa mauti?
I'm just a nameless,
Ni mimi ambaye kama sina jina,
faceless,
nisiyekuwa na imani, nisiyekuwa na sauti,
voiceless vessel
ni chombo ambacho hakina sauti, kisichokuwa na imani wala jina,
for my Lord and Savior,
kwa ajili ya Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo.
Jesus Christ. And I'm so honored to be here today
Na ninasikia kuheshimiwa sana kuwa hapa leo
at your church,
kanisani kwetu hapa,
Jerusalem Church,
kanisa la Yerusalemu
FPCT,
FPCT,
Jerusalem.
FPCT Yerusalem.
We have traveled a long way to be here,
Tumesafiri umbali mrefu sana kuwepo hapa,
over 8,000 miles.
zaidi ya maili 8,000,
And I will always remember
na sita wasahau
the beautiful smiles,
tabasamu zenu,
the warm hearts
mioyo yenu ya ukarimu
of all the people
ya kila mtu
in Tabora, Tanzania.
hapa Tabora, Tanzania.
The scripture says that we are in the body of Christ.
Neno la Mungu linasema kuwa na mwili wa Kristo,
So whether we're serving,
ikiwa tunahudumia
whether we're singing,
au tunaimba
whether we're dancing,
au tunacheza
whether we're preaching, whether we're shaking hands,
au tunahubiri au tunasalimiana kwa kupeana mikono,
we are all the same
wote tu sawa katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. God is not a respecter of people.
Mungu si anayehofu watu.
Now, I would like to ask you to stand.
Sasa natamani kuomba usimame.
If you could please stand, stand.
Tafadhali ninaomba usimame,
Because we are going to
kwa sababu tunakwenda
have fellowship.
kuwa na fellowship.
We're going to break bread.
Tunakwenda kumega mkate.
Raise your hands in the air.
Inua mkono wako sasa juu.
Raise your hands in the air.
Inua mkono wako juu
And forgive everyone
na usamehe kila mmoja
for everything.
kwa kila jambo.
The worst enemy
Adui mkubwa
is not the one that stands next to us.
sio ambaye yuko karibu na sisi,
It's the one that we continue to allow
ni yule ambaye tunaendelea kumruhusu
to live inside of us.
kuishi ndani yetu.
As I start in prayer,
Nikianza kwa kuomba,
let's remember tomorrow is promised to no one.
tukumbuke hakuna ambaye kesho imeahidiwa kwake.
Dear Heavenly Father, dear Heavenly Father,
Ee Mungu Baba,
thank you for this day.
tunakushukuru kwa siku ya leo.
Thank you for my breath.
Asante kwa zawadi ya hewa.
Thank you for bringing me here
Asante kwa kunileta hapa
to this beautiful church.
katika kanisa hili zuri.
Please keep me
Ninaomba uniweke
behind the death,
nyuma ya kifo
the burial,
na kuzikwa
and the resurrected Savior.
na kufufuka kwa Mwokozi.
Let this not be my words,
Ninaomba haya yasiwe maneno yangu,
but your words today.
bali maneno yako leo,
In your wonderful, precious,
katika jina zuri Zuri,
and matchless name, and matchless name,
jina lisilofananishwa,
and in the name of your only begotten Son,
jina la mwanao wa pekee,
the risen Savior,
Bwana aliyefufuka, Yesu Kristo.
Jesus Christ. You may be seated.
Naweza ukakaa.
If you can turn your Bibles, please,
Naweza ukafungua Biblia yako tafadhali.
to the book of 1 Corinthians,
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
chapter 1,
sura ya kwanza
verse 21.
mstari wa 21
And we're going to go to the verse of 26.
na tutakwenda kwenye mstari wa 26.
When you get there, just say, Amen.
Ukifika pale sema amen.
Brothers and sisters,
Maana ndugu zangu,
we are family. We are family.
sisi ni familia.
It says, brothers and sisters.
Inasema kaka na dada,
Think of what you were when you were not called.
fikiria vile mlivyokuwa kabla hamjaitwa.
Not many of you were wise by human standards.
Sio wengi wenye hekima,
Not many were influential.
si wengi wenye nguvu,
Not many were of noble birth.
si wengi wenye cheo walioitwa,
But God chose the foolish things
bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia
of the world to shame the wise.
awaaibishe wenye hekima.
God chose the lowly things
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia
of this world and the despised things,
ili aviaibishe vyenye nguvu.
so that no man or woman can boast before him.
Sio ili si kila mwanaume au mwanamke ajisifie juu ya hayo.
Once again, I would like to thank this beautiful church.
Tena nataka kuwashukuru kanisa zuri hili.
In the United States, churches of America,
Kule Marekani hatuna makanisa yaliyo wazi namna hii.
we never see birds in our churches.
Hatuoni ndege kanisani kwetu.
We never see the sunlight.
Hatuoni mwanga wa jua kanisani kwetu.
What a beautiful church this is.
Hili ni kanisa zuri sana,
And I want to thank you again for this privilege.
na ninataka kuwashukuru sana kwa nafasi hii.
In 1 Timothy
Katika Timotheo wa kwanza
chapter 1, verse 15,
sura ya kwanza mstari wa 15,
it says, here's a trustworthy statement
hili ni la kuaminiwa
that deserves full acceptance.
tena lastahili kukubalika,
Christ Jesus
ya kwamba Kristo Yesu
came into this world
alikuja ulimwenguni
to save sinners,
awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
to which I am the worst. Even though I am a pastor,
Hata kama yeye ni pastor,
even though I'm a chaplain,
hata kama yeye ni chaplain,
even though I'm an evangelist,
hata kama yeye ni mwinjilisti,
before I started ministry,
kabla hajaanza huduma
14 years ago,
miaka 14 iliyopita,
the world changed my name
dunia ilibadilisha jina lake
from David
kutoka David
to Nico the Dragon.
to Nico the Dragon.
I starred or co-starred in over 35 movies.
Alikuwa ni starring wa kwenye movie.
I had my own television series.
Alikuwa na series yake ya television.
I had all the things of the world.
Alikuwa na mambo yote ya duniani,
But I ran from God.
lakini nilikimbia kutoka kwa Mungu.
The world cannot give you peace.
Dunia haiwezi kukupa amani.
In the darkness, in my addictions, but for the grace of God,
Huko kwenye giza, katika huo uraibu, lakini kwa neema ya Mungu
I stand here today.
ninasimama hapa leo.
And he knew before the foundations of this world,
Na alijua hata kabla ya misingi ya ulimwengu,
before we were in our mother's womb,
kabla ya sisi kuwepo tumboni mwa mama zetu,
that we would be sitting in these seats right now.
kwamba tutakuwa tunakaa hapa sasa
And allow me the honor
na kutupa heshima
with these beautiful men of God
na watu hawa wa Mungu
to paint a picture of transformation.
kuchora picha ya mabadiliko.
Now in Matthew 6:33,
Sasa katika Mathayo 6
it says, "Seek ye first
inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
his kingdom and all his righteousness, and all these things
na haki yake, na hayo mengine yote
will be added unto you."
tutaongezewa.
In Proverbs
Katika Mithali sura ya 3
chapter 3, verse 5 through 6,
mstari wa 5 mpaka 6
it says, "Do not lean
inasema msitegemee
on your own understanding, but acknowledge him in all of your ways, and he has promised to direct your path."
akili zenu, ila mtambue katika kila njia zako, na ameahidi kuongoza njia zako.
How many are on the right path today?
Watu wangapi wapo katika njia sahihi leo?
Raise your hand if you're on the right path today.
Nyosha mkono kama uko katika njia sahihi leo.
Raise your hand if you're walking the narrow road.
Nyosha mkono wako kama unatembea katika njia nyembamba.
Raise your hand if you're wearing the full armor of God.
Nyosha mkono wako kama uko katika silaha zote za Kristo.
Amen and amen.
Amina, amina.
You can stand on the shoulders
Unaweza ukasimama katika mabega
of a great man or woman,
ya watu wakuu,
and you can see for 1,000 miles.
na unaweza ukatazama katika maelfu ya maili.
But if you stand on the shoulders
Lakini kama utasimama
of our Lord and Savior Jesus Christ,
katika mabega ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo,
carried the cross of Golgotha, who carried the cross to Golgotha,
kubeba msalaba,
who humbled himself to be crucified,
aliyejinyenyekeza mpaka akapata mauti,
you can see for eternity.
unaweza ukatazama mpaka milele na milele.
How many want to hear, well done? Well done,
Watu wangapi wako vizuri?
my good and faithful servant.
Wangapi wanataka kusikia kwamba umefanya vizuri mtumishi wangu?
Raise your hand if you want to hear, well done, my good and faithful servant.
Nyosha mkono kama unataka kusikia hongera mtumishi wangu mwaminifu.
Enter into the gates of joy, of rest, of peace.
Kuingia katika geti la furaha, la kupumzika na amani.
Now, how many are going through a storm?
Sasa watu wangapi wanapita katika dhoruba?
How many here, raise your hand.
Watu wangapi? Nyosha mkono wako kama unapitia dhoruba, nyosha mkono wako.
If you're going through a storm, raise your hand. We've lost a lot of people.
Tumepoteza watu wengi
These last couple of years have been very challenging.
katika hii miaka michache iliyopita, na imekuwa ni changamoto sana.
And if you're going through a storm,
Na kama unapitia dhoruba,
just raise your hand.
nyanyua mkono wako.
Going through a storm of pain,
Unapitia dhoruba ya maumivu,
going through a storm of shame,
unapitia
going through a storm of guilt, going through a storm of doubt, going through a storm of unforgiveness.
dhoruba ya hatia, unapitia dhoruba ya wasiwasi, unapitia dhoruba ya kutokusamehe.
Come on, if you're honest, we're all going through a storm right now.
Kuwa mwazi, wote tunapitia dhoruba.
Raise your hand if you're going through a storm.
Nyosha mkono wako kama unapitia dhoruba.
Now, when you're going through a storm,
Sasa ukiwa unapitia dhoruba,
the interesting thing is
kitu cha kushangaza,
you can be exiting out of a storm.
unaweza ukatoka katika dhoruba,
You can be going into a storm.
unaweza ukaingia katika dhoruba,
You can invite the storm in,
unaweza ukaikaribisha dhoruba,
or you can be the storm.
au unaweza ukawa dhoruba.
Now, the Bible talks about a storm.
Na Biblia inazungumzia dhoruba,
It talks about a beautiful day.
inazungumzia siku moja nzuri.
Right now, I want you to imagine just the most beautiful day that you can imagine.
Sasa ninataka ujaribu kufikiria siku moja nzuri.
The sun is out.
Jua limewaka,
The water is smooth.
maji yako yanatembea,
And you're with Jesus.
Na uko pamoja na Yesu.
You're one of the chosen ones.
Wewe umechaguliwa,
You're one of his disciples.
ni moja ya wanafunzi wake,
He's prayed over you.
na anaomba juu yako.
He has chosen you for such a time as this.
Amekuchagua kwa wakati kama huu.
Many are called,
Watu wengi wameitwa,
but few are chosen.
lakini wachache wamechaguliwa.
And you've seen him do miracles.
Na unamuona anafanya miujiza,
You've seen him turn water into wine.
unaona anabadilisha maji kwa divai,
You've seen him cast out unclean spirits.
unaona anaondoa mapepo,
You've seen him raise the dead.
unaona anafufua wafu.
You've had time with him.
Unakuwa na muda pamoja naye,
The perfect, spotless, blameless Lamb
mkamilifu, mwanakondoo ambaye anachukua
that takes away the sins of this world.
dhambi za ulimwengu.
Jehovah Nissi, Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, the bright and morning star.
Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Jireh, nyota ya asubuhi.
You've been with him.
Umekuwa pamoja naye, umesikia sauti yake,
You've heard his voice. You felt his touch.
umesikia kuguswa naye, umelia
You cried out when you didn't think you were going to make it.
ulipofikiri ambapo hauwezi kufanikiwa,
And he's been right there for you.
na amekuwa pale kwa ajili yako.
Can I get a witness?
Naweza kupata shuhuda wa haya yote?
Just raise your hand.
Nyosha mkono wako kama wewe ni shuhuda ya haya yote.
Just raise your hand.
Nyosha mkono wako.
Has not God answered your prayers?
Mungu hajawahi kujibu maombi yako?
Raise your hand if God has answered your prayer.
Nyosha mkono wako kama amewahi kujibu maombi yako. Asante.
Thank you, Jesus. Now, it's a beautiful sunny day.
Asante Yesu. Ni siku nzuri sana, jua linawaka.
Now, if you want to follow along, you can turn your Bibles to the book of Mark, chapter 4, verse 36.
Sasa kama unataka kufuatilia, unaweza ukafungua kitabu cha
When you're there, just say amen. When you're at the book of Mark, chapter 4, verse 36,
Marko sura ya 4 mstari wa 36.
just say amen.
Sema amen kama umefika.
Now, what I'm going to do,
Nitakachokifanya
through the power of His Holy Spirit,
kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
is I'm going to paint a picture.
nitakwenda kuchora picha.
So now you can read in the book
Sasa unaweza ukasoma katika Biblia
that Jesus is preaching.
kwamba Yesu anafundisha,
He's teaching.
anahubiri,
He's actually breaking bread.
ni anamega mkate,
He's fellowshipping.
ana fellowship,
He's having intimacy.
anakuwa na ukaribu moja kwa moja
One-on-one or with groups
au na kundi
on the Sea of Galilee.
katika bahari ya Galilaya,
And his disciples are with him.
na wanafunzi wako pamoja naye.
Now, in his divinity,
Katika uweza wake
he is doing miracles.
anafanya miujiza.
How many know, raise your hand, that Jesus is a miracle worker?
Wangapi wanafahamu kwamba Yesu ni mfanya miujiza?
Raise your hand, Jesus is a miracle worker.
Nyosha mkono wako.
I'm not a miracle worker.
Yeye sio miracle worker.
Jesus is a miracle worker.
Yesu ni mtenda miujiza.
Now, Jesus in his humanity,
Sasa Yesu katika ule utu wake
he says, I am tired.
anasema amechoka,
And he looks to his disciples.
na anawatazama wanafunzi wake.
And this is very important.
Hili ni la muhimu sana.
This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
You need to listen to this.
Natakiwa kusikiliza hili.
He says, let us go
Anasema twende kwenye upande mwingine.
to the other side. Let us go to the other side.
Sasa twende upande mwingine.
Let us go to the other side.
Twende upande mwingine.
When Jesus says, let us go to the other side,
Pale Yesu anaposema twende upande mwingine,
it doesn't matter what is in front of you.
haijalishi ni kitu gani kiko mbele yako.
It doesn't matter what obstacle you have to overcome.
Haijalishi kuna changamoto gani unatakiwa kuivuka.
It doesn't matter how hard you have to fight,
Haijalishi ni kiasi gani kwa ugumu unatakiwa kupigana,
how hard you have to pray.
kiasi gani kwa ugumu kuomba.
In the body of Christ, at this beautiful church, we need to know that Jesus' word is the same yesterday,
Katika mwili wa Kristo, katika kanisa hili zuri, tunahitaji kufahamu kwamba maneno ya Kristo Yesu ni sawa sawa leo, leo na hata milele.
today, and forever. It does not change.
Haibadiliki.
It accomplishes what it sets out to do.
Inayakamilisha yote ambayo ilikusudiwa kuyafanya.
Never returns void.
Hayarudi matupu.
So when he says, let us go to the other side,
Anaposema twende upande mwingine,
you're going to go to the other side.
unaenda kwenye upande mwingine.
Because we know that the enemy,
Tunajua kwamba adui
he came to kill, steal, and destroy.
amekuja kuua, kuiba na kuharibu.
He's the father of all lies.
Ni baba wa uongo.
He goes around like a roaring lion,
Anatembea tembea kama simba angurumaye
seeking whom he may devour.
kuona ni yupi ambaye anaweza akammeza, lakini hana nguvu, hana mamlaka.
But he has no power. He has no authority. The keys have been taken.
Zile funguo zimechukuliwa, vita vimeshashinda.
The battle's been won. And how many know at the end of this journey,
Na wangapi wanafahamu kwamba mwisho wa safari hii tumeshinda,
we win because the battle's already been won?
kwa sababu vita tayari vimeshashindwa.
So we got to stay strong.
Sasa tunatakiwa kuwa na nguvu na tunatakiwa kuamini juu ya ahadi zake,
And we got to believe in his promises. Because we are a holy army.
kwa sababu sisi ni jeshi takatifu.
We are a holy army.
Sisi ni jeshi takatifu.
And today, say this with me, today.
Na leo, sema na mimi, leo, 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 leo ni siku ya wokovu wangu, ya wokovu wangu.
Say today. Say today. Say today is the day of my salvation. My salvation. Today is the day that the Lord has made.
Leo ni siku ambayo Bwana ameifanya,
We will be glad and rejoice in it.
tutaifurahia na kushangilia.
Come on, give Jesus a big shout.
Hebu mpigie makofi Yesu.
Come on, say his name, Jesus.
Sema jina lake Yesu.
Now,
Sasa
he says, let us go to the other side.
anasema twende upande mwingine.
The disciples,
Wanafunzi
they get into the boat
wameingia sasa kwenye ile boti
and they start paddling.
na wanaanza kuiendesha, piga makasia.
I imagine they were probably showing off. They knew that body of water.
Walifahamu hiyo njia ya maji,
But Jesus fell asleep.
lakini Yesu akalala.
He was at peace with the Father,
Alikuwa katika hali ya amani na Baba
and he fell asleep.
na akalala.
Now, a major storm came
Sasa kulikuwa na dhoruba kubwa ikaja,
out of nowhere.
yaani ikatokea tu
Thunder, lightning, and the disciples were afraid.
ngurumo na radi, na wanafunzi walikuwa wanaogopa.
How many of us have ever been afraid?
Watu wangapi wameshawahi kuogopa?
How many have ever been in fear before?
Watu wangapi wamekuwa na hofu?
How many are so blessed
Watu wangapi wamebarikiwa
that we have somebody we can cry out to
kwamba kuna mtu ambaye tutaliitia jina lake
that will answer our prayer?
ambaye atajibu maombi yetu,
And prayers that are delayed
na maombi ambayo yamecheleweshwa
are never denied.
sio kwamba hayatajibiwa.
He gives you what you need,
Anakupa unachokihitaji,
not what you want.
sio unachokitaka.
How many need something right now?
Watu wangapi wanahitaji kitu sasa?
Come on, raise your hand if you need something right now.
Nyosha mkono wako. Watu wangapi wanahitaji kitu sasa?
Come on, raise your hand and say, I need something right now.
Nyosha mkono wako kama kuna kitu unahitaji, kwa sababu ameahidi
Because he has promised to answer the desires of our hearts.
kujibu matamanio ya mioyo yetu.
Now,
Sasa
Jesus is asleep, and there's this terrible storm.
Yesu amelala na kuna hii dhoruba mbaya sana, radi pamoja na ngurumo, na wanafunzi
Thunder and lightning. And the disciples forget who's on the boat with them.
wanasahau ni nani yuko kwenye boti pamoja nao.
How many times in the middle of a crisis,
Mara ngapi katikati ya dhoruba,
in the middle of a tough time,
katikati ya nyakati ngumu,
have you forgotten that Jesus Jesus, Jesus, Jesus is with us.
umesahau kwamba Yesu Yesu, Yesu, Yesu yuko pamoja na wewe.
Raise your hand if you know that you know that you know, no matter what, Jesus is with us.
Nyosha mkono kama unafahamu kwamba unajua kwamba unajua, haijalishi kwamba Yesu yuko pamoja nawe.
Come on, raise your hand.
Nyosha mkono, nyosha mkono.
Raise your hand. Jesus,
Yesu
the creator of everyone and everything, Lord of Lords, and King above all kings, is with us.
muumbaji wa vitu vyote, mfalme wa wafalme, yuko pamoja na sisi.
Come on, give him a big hand.
Hebu mpigie makofi Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Come on, Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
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 They forgot.
Ila walisahau.
I forgot.
Na pia alisahau.
I've been there.
Nilikuwa huko pia.
I'm a sinner
Mimi ni mwenye dhambi
in need of a Savior,
na ninamhitaji Mwokozi.
saved by His grace.
Kwa neema yake
I repent.
alitubu,
I ask for forgiveness.
aliomba msamaha,
I've denied my flesh.
aliukataa mwili wake,
I picked up my cross.
akauchukua msalaba wake
I'm following Jesus, but I'm just a human.
na anamfuata Yesu. Lakini bado ni mwanadamu.
Now, the disciples said, we're going to die.
Sasa wanafunzi wanasema tunakwenda kufa, hatuwezi kufika hapa, dhoruba ni kubwa sana, ngurumo ina sauti kubwa,
We're not going to make it. The storm's too big. The thunder's too loud. The lightning's too bright.
radi inatisha sana,
We are going to die.
tunaenda kufa,
We are going to perish.
tunaenda kupotea, hatuwezi kufika.
We're not going to make it. This is it.
Huu ndio mwisho.
So they're taking the water and they're throwing it out of the boat.
Kwa hiyo wanatoa yale maji, wanatoa nje ya ile boti.
Then one gets a great idea. The light bulb goes on.
Mmoja akapata wazo,
And they remember in the middle of the storm that Jesus
wakakumbuka ndani ya dhoruba kwamba Yesu
is on the boat.
yuko ndani ya boti.
Look to the neighbor, to the brother, to the sister, to the husband, to the wife, to the husband, to the father, to the mama.
Mwangalie jirani yako, dada, dada na kaka, mme na kwa mke pia, kwa mme na kwa baba na kwa mama.
Let me say hi to my fiance, Victoria, right now.
Ngoja nimsalimie
Hello, Victoria. Wherever you are, I love you.
Victoria. Ya, anamwambia mke wake popote alipo anampenda.
Amen. Come on, say amen.
Amen. Amen.
My family, I miss you, but I'm with my beautiful family right here.
Kwa familia yake anawakumbuka, lakini yupo na familia yake nyingine nzuri.
Amen. Amen. This is my family right here, right now.
Hii ni familia yake pia hapa, kwa sababu anataka kwenda
Because I want to go out preaching the Word of God.
kuhubiri neno la Mungu, ndio anavyotaka kwenda.
That's how I want to go out. I want to go out leading somebody to Christ.
Anataka kwenda nje kumuongoza mtu kwa Kristo Yesu.
So now they say, go wake up Jesus.
Sasa anasema nenda kamwamshe Yesu.
Who would want that job?
Nani ambaye anataka hiyo kazi?
Anybody here?
Nani yote ambaye anataka hiyo kazi?
Go wake up Jesus when he's asleep?
Kwenda kumwamsha Yesu ambapo amelala?
You don't even want to wake up your papa when he's asleep.
Hautaki wakati mwingine atakwenda kumwamsha baba yako.
You don't want to wake up your mama when she's asleep.
Wakati mwingine hauwezi hata kwenda kumwamsha mama yako akiwa amelala.
How would you like to go wake up Jesus?
Sasa umeambiwa uende kumwamsha Yesu.
So they go over to Jesus
Sasa wanaenda kwa Yesu na anasema,
and they say, Master,
Mwalimu, tafadhali amka,
please wake up. We are going to die.
tunaenda kufa, hatuwezi kufika salama.
We're not going to make it. And do you think Jesus got up
Na nafikiri Yesu aliamka
and he started to scream and yell?
kwamba akaanza na yeye kupiga kelele?
No.
Hamna.
He said,
Akasema
peace.
amani.
Say that with me.
Sema pamoja nami, sema amani,
Say peace. Do it again. Say peace.
amani.
Just feel it. Say peace.
Sema tena amani.
Be still. Now the disciples did not know who he was.
Tulia. Na wanafunzi hawakujua yeye ni nani.
They saw him do all kinds of miracles,
Walimwona anafanya namna mbalimbali za miujiza,
but they still didn't know who he was.
lakini hawakujua yeye ni nani.
That gives all of us hope.
Hiyo inatupa wote tumaini
We're all a work in progress.
kwamba wote tunaendelea kutengenezwa.
Amen?
Amen.
They say, who is he that could calm the waves,
Wakasema, yeye ni nani ambaye anaweza akatuliza hii dhoruba,
that could calm the storm
ambaye anaweza akatuliza hizi pepo kwa mkono wake?
with his hand? But now here's the most important part.
Lakini hii ni sehemu ya muhimu sana.
How many want to know where Jesus was going?
Wangapi ambao wanataka kufahamu Yesu alikuwa anaenda wapi?
I see your hand, young man. Raise your hand if you want to know where Jesus was going.
Nyosha mkono wako kama unataka kujua Yesu alikuwa anaelekea wapi.
See, he was on a mission
Alikuwa kwenye mpango,
because there was somebody.
kwa sababu kulikuwa kuna mtu.
Look to the brother or sister or family member next to you, the mama or papa, the young man or the young woman,
Tazama jirani yako aliye karibu yako, mama au baba, mama, binti au kaka,
and say there was somebody
sema kulikuwa na mtu, kulikuwa na mtu
that needed him.
ambaye alimhitaji.
How many of us know someone
Watu wangapi ambao tunafahamu mtu ambaye anahitaji msaada sasa?
who needs help right now? How many know somebody? Raise your hand.
Nyosha mkono wako kama unafahamu kuna mtu anahitaji msaada.
Raise your hand. If you know somebody that needs hope right now, raise your hand.
Unamfahamu mtu ambaye anahitaji tumaini sasa?
Raise your hand.
Nyosha mkono wako.
If you know somebody
Kama unafahamu mtu ambaye anahitaji kumfahamu Yesu ni nani, nyosha mkono wako,
who needs to know who Jesus is, raise your hand. Because you're called for such a time as this.
kwa sababu umeitwa kwa wakati kama huu.
Now, what Jesus was doing, he was going to the island of Gadara
Sasa Yesu alikuwa anaelekea katika kisiwa cha alichokitaja Galilaya.
in the Gadarenes. That basically is a place
Hiyo ni sehemu
that is tombs.
ambayo kuna makaburi, ni makaburi, sehemu ambapo wanazika watu,
It's a cemetery. It's where they bury the dead. It's where they sacrifice human beings.
ni sehemu ambapo wanatoa kafara za watu,
It's where they worship idols.
ni mahali ambapo wanaabudu miungu,
It's where they raise pigs.
ni sehemu ambapo wanafugia nguruwe.
But Jesus is on a mission.
Lakini Yesu alikuwa kwenye safari ya mpango.
So now Jesus steps out of the boat.
Sasa Yesu anatoka nje ya hiyo boti, lakini wanafunzi
But the disciples, they don't go.
hawaendi
Once again, they miss the opportunity of a tremendous blessing.
tena, wanapoteza fursa hiyo ya baraka kubwa.
How many of us have heard a powerful message,
Watu tumesikia jumbe nzuri sana,
shared a powerful testimony,
tumesikia
but we missed it?
shuhuda, lakini tumepotea.
How many of us have ever missed it?
Watu wangapi ambazo tumepotea?
The miracle, the blessing, the favor, the honor
Miujiza, baraka, kibali, heshima
that was about to happen
ambacho kilitakiwa kutokea
because we had a lack of faith.
kwa sababu tumepungukiwa imani.
They stay in the boat.
Wakabaki kwenye boti,
Jesus steps on the island.
Yesu amekanyaga kwenye kisiwa.
Now it's the territory of the lamb
Sasa ni himaya ya mwanakondoo,
coming to the territory
anakuja katika himaya ya nguruwe,
of the pigs. And there's a man there.
na kuna mtu pale.
Now I want you to picture this.
Natazama upate hii picha.
This man
Huyu mwanaume
is spiritually dead,
ni amekufa kiroho,
is full of demons.
amejawa na mapepo.
The Bible says that he had 2,000 demons.
Neno la Mungu linasema alikuwa na mapepo 2,000.
How do you get 2,000 demons?
Hivi unapataje hayo mapepo 2,000?
One demon at a time.
Ni pepo mmoja baada ya mwingine.
And he was there, and Scripture says
Na alikuwa pale, neno la Mungu linasema
that they could not bind him
kwamba hawakuweza kumfunga na
with chains, with shackles.
minyororo mikubwa.
They tried to imprison him, but he would just break out.
Walijaribu kumfunga, lakini alivunja akatoka nje.
So the people that were there,
Lakini sasa watu walioko pale
they said, let him just kill himself.
wakasema tumwache tu atajiua mwenyewe,
Because he was sharpening stone.
kwa sababu alikuwa anajikata na mawe, anajikata na mawe, alikuwa anajipiga, alikuwa anapiga kelele usiku.
And he was cutting himself. And he was hitting himself. And he was screaming at night. But Jesus heard him.
Lakini Yesu alimsikia.
How many know darkness cannot survive in the light?
Watu wangapi wanafahamu kwamba giza haliwezi kuhimili mwanga?
How many know that the truth will be revealed?
Wangapi wanafahamu kwamba kweli itafunuliwa
And God
na Mungu
knows your hearts.
anaujua moyo wako?
And the risen Savior,
Na Mwokozi aliyefufuka,
his only begotten Son, Jesus, knows your pain.
mwana wake wa pekee Yesu, anajua maumivu yako.
The man who's possessed could have run far away.
Mwanaume ambaye ana mapepo alikimbia mbali,
But you can't run far away.
lakini hakuweza kukimbia mbali.
You can't hide deep enough
Hauwezi ukajificha chini sana
where Jesus is not going to pursue you.
mahali ambapo Yesu hawezi kukufuata.
The man runs to the feet of Jesus.
Huyu mwanaume akakimbia katika miguu ya Yesu, anatokwa damu,
He's bleeding. He's crawling.
anatambaa.
The demons speak for him.
Mapepo sasa yanaongea kwa niaba yake,
They say, Son of the Most High,
anasema, Mwana wa Mungu aliye juu,
I implore you by your Father God
ninakuamuru katika jina la Bwana
to leave this place.
kuondoka mahali hapa.
They thought they had the right to be there.
Walifikiri wana haki ya kuwepo pale.
How many know we are supposed to
Wangapi wanafahamu
reclaim the territory
tunatakiwa kuichukua tena himaya ambayo mwovu ameichukua na kuirudisha tena kwa mfalme wa wafalme?
from the enemy and give it back to the King of Kings? One of the other books says,
Kitabu kingine kinasema
you are here before our time.
uko hapa kabla ya muda wako.
They know their time is coming.
Wanajua muda wao unakuja,
They know the battle's already been won.
wanajua vita tayari vimeshashinda,
They know that the keys have been taken.
wanajua kwamba zile funguo za ufalme zimeshachukuliwa,
They know that Jesus has risen
wanajua kwamba Yesu ameshafufuka
and he's coming back to take us home
na anakuja tena kutuchukua kutupeleka nyumbani ambapo hakuna tena maumivu, hakuna tena huzuni, hakuna tena machozi.
where there's no more pain, no more sorrow, no more tears. All old things have passed away.
Mambo yote yamepita na kila kitu, kila kitu, kila kitu kimekuwa kipya.
And everything, everything, everything is new again. Come on, give Jesus a shout.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Come on, give him a shout. Now there's a conversation between the man
Sasa kuna mazungumzo kati ya huyu mwanaume na Yesu.
and Jesus. He says,
Anasema,
please
tafadhali
don't throw us into the lake
usitupeleke kwenye bahari ambapo tutazama,
where we will drown. Because when Jesus shows up,
kwa sababu pale ambapo Yesu atatokea
the demons have to leave.
mapepo lazima yaondoke,
Come on, the demons have to go.
mapepo lazima yaondoke, mapepo lazima yaondoke, na hayana haki, hayana mamlaka.
Come on, the demons have to go. They got no rights. They got no authority. Did they want to see this man evicted?
Walitaka kuona huyu mtu anaondolewa pale,
No, they were watching
na walikuwa wanatazama,
because they couldn't believe
kwa sababu hawakuweza kuamini
what was happening in front of them.
kile kilichokuwa kinatokea mbele yao,
And they were gossiping.
na walikuwa wanasemezana.
I pictured they were on their cell phones,
Nilikuwa natazama sasa, yawezekana walikuwa wako kwenye simu zao, kwenye Instagram au kwenye Facebook
on Instagram, on Facebook, on Twitter.
au kwenye Twitter.
They don't really believe.
Hawaamini,
They're just playing the part.
wako tu kama kuwa sehemu ya pale,
They put on a nice outfit.
wanapendeza,
They show up at the beautiful church.
wanaonekana katika makanisa mazuri, wanapeana mkono na wachungaji na maaskofu,
They shake hands with the pastor and the bishops.
But they really don't believe.
Lakini hawaamini.
How many know we have to be a witness?
Watu wangapi wanajua lazima tuwe mashuhuda?
How many know we have to be a witness?
Watu wangapi wanafahamu kwamba lazima tuwe mashuhuda?
We can know the Bible from Genesis to Revelation.
Tunaweza tukajua Biblia tangu Mwanzo mpaka Ufunuo,
But the number one commandment
lakini amri ya kwanza
is love the Lord your God
kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
with all of your heart, all of your soul, and all of your mind, and love your neighbor
kwa roho yako yote na akili yako yote, na mpende jirani yako
as you love yourself.
kama nafsi yako.
Now,
Sasa
the demons start to say, let us go into the pigs.
mapepo yanasema, hebu tupeleke kwenye nguruwe hawa.
What do you think the pigs do?
Unafikiri nguruwe wamefanya nini?
What do you think the pigs did?
Unafikiri nguruwe alifanya nini?
Anybody?
Nyani yote kuna mwenye jibu, nguruwe alifanya nini?
The pigs started to fight.
Nguruwe wakaanza kupigana pigana,
They started to bite one another.
wakaanza kuumana umana,
And they ran right off the cliff,
wakakimbia kwenye lile bonde,
right into the lake.
wakazama kule kwenye bahari na wakazama.
And they drowned. Now it's just Jesus.
Ni sasa ni Yesu.
Please stand up.
Tafadhali simama,
Please stand up.
tafadhali simama,
All over this place, please stand up.
tafadhali simama.
I want you to imagine you're staring at the eyes of Jesus.
Nataka upate picha kwamba unatazama macho ya Yesu.
Remember, tomorrow's not promised.
Kumbuka kesho haijaahidiwa.
And picture you staring at the eyes of Jesus.
Sasa picha unayatazama macho ya Yesu,
And you're bleeding.
na unatokwa damu,
And you're wearing chains.
na umevaa minyororo,
And you've got on shackles.
na umefungwa minyororo,
And you just want to die.
na unataka kufa tu,
And you beg him.
na unamuomba sasa,
You get down on your knees.
unapiga magoti yako na unamuomba, tafadhali
And you beg. Please, let me go on the boat with you.
niruhusu niende pamoja nawe kwenye boti.
And he takes off his outer robe.
Na anatoa ile nguo yake,
The same robe
hicho kitambaa
that was wrapped around the prodigal son.
ambacho kilikuwa kimefungwa kwa yule mwana mpotevu,
The robe of righteousness.
hiyo kitambaa cha haki,
And he takes that robe and he wraps it around him.
na anakichukua anamfunga huyo mwanaume.
And Scripture says that he was fully clothed
Na neno linasema alikuwa yuko na nguo
and in his right mind.
na akili yake ilikuwa sawa.
How many of us are fully clothed?
Wangapi kati yetu hapa tuko vizuri, tumevaa kiroho, tumevaa?
Spiritually clothed. Raise your hand.
Nyosha mkono wako.
How many of us are in our right mind? Raise your hand.
Watu wangapi wote wako katika akili sawa?
Raise your hand.
Nyosha mkono wako.
And he says, not yes,
Na akasema sio ndio, sio hapana.
not no. He says, go,
Akasema nenda, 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 nenda.
go, go, go. Don't get comfortable in these seats.
Usikae kuzoea hizi siti.
Go.
Nenda,
Go into the villages.
nenda huko kwenye vijiji, nenda kwenye miji na waambie
Go into the cities. And tell them how much love, how much compassion, how much forgiveness I have for each and every one of you.
namna gani unaupenda, namna gani ya huruma, namna gani ya kusamehewa anao kwa ajili Yesu anao kwa ajili ya kila mmoja wetu.
And then
Sasa
the people, they come to Jesus and they say, leave this place.
watu wakaja kwa Yesu na wanasema, ondoka, ondoka hapa, haukaribishi hapa, na uende pamoja nao
You're not welcome here anymore. To church next Sunday.
kanisani.
You won't have enough room here.
Hatutakuwa na sehemu ya kutosha kuwaweka watu, kwa sababu kila mtu anamjua mtu ambaye anaumia.
Because we all know somebody who's hurting. We all know somebody that needs a touch, that just needs a They just want a touch.
Wote tunamfahamu mtu ambaye anahitaji kuguswa, Anahitaji kuguswa, anahitaji tu kuguswa, anahitaji tu ni kuguswa kutoka kwa Yesu.
All they want is a touch from Jesus. Just a touch.
Yes, kuguswa, kuguswa,
Just a touch. Just a touch.
kuguswa.
Now the Bible says he goes back
Sasa Biblia inasema akarudi
and he tells everybody
akamwambia kila mtu
what Jesus did.
kile ambacho Yesu alifanya.
And the Bible says before Jesus returned to be crucified,
Na Biblia inasema kabla ya Yesu kurudi kusulubiwa,
that he went back to that city.
akarudi katika ule mji,
He went back to Tabora, Tanzania.
akarudi tena Tabora Tanzania, akarudi tena Mwanza, akarudi tena Uganda,
He went back to Mwanza. He went back to Uganda. He went back to every place where somebody needed to hear the word, where somebody needed peace, where somebody needed the way,
akarudi katika kila mji ambapo kila mtu alihitaji kusikia neno, ambapo kila mtu alihitaji amani, ambapo kila mtu alihitaji njia,
the truth, and the life.
ukweli na uhai,
And they were saved.
na waliokolewa.
Now it goes on to say,
Na inaendelea kusema
families were put together.
familia zilirejeshwa pamoja,
Communities came together.
familia zilirudi pamoja, makanisa yalijengwa
Churches were built because of one man
kwa sababu ya mtu mmoja
who shared what Jesus did for them.
ambaye alisema kwa wengine Yesu alichofanya kwake.
If you're willing to share
Kama uko tayari kuwashirikisha
what Jesus has done for you,
kile ambacho Yesu alifanya kwako, nyosha mkono wako.
just raise your hand. Come on, raise your hand.
Nyosha mkono wako.
Willing to share the good news,
Uko tayari kuwashirikisha wengine habari njema
what Jesus has done for you.
juu ya yale Yesu ambayo amefanya kwako?
I see the tears.
Naona machozi.
Jesus sees our tears and he hears our prayers.
Yesu anaona machozi yetu na anasikia maombi yetu, na haijalishi
And no matter what, he's always there.
yuko pale.
Now, I was that man
Sasa nilikuwa huyo mtu
until I met Jesus.
mpaka pale nilipokutana na Yesu,
And he broke the chain.
na akavunja minyororo,
And he shattered the shackles.
na akavunja ile minyororo.
See, this is my Decapolis, Tabora, Tanzania.
Tazama, hii ndiyo Tabora, Tanzania.
And will you marvel?
Na
Will you be excited?
unaweza ukafurahi.
Will you be saved?
Je, utafurahi?
Will you give your life
Utampa Yesu maisha yako?
to Jesus? Every eye closed.
Kila macho tafadhali naomba yafunge, kila kichwa tuiname.
Every head bowed. I want you to raise your hands.
Nataka unyoshe mkono wako.
Not yet, not yet, not yet.
Bado, bado.
Raise your hands if you've never given your life to your Lord and Savior, Jesus Christ.
Nyosha mkono wako kama
Every eye closed and every head bowed. I see those hands. Raise your hands. Don't be afraid. The Bible says if you confess me in front of man,
nyosha mkono wako. Neno la Mungu linasema ukikiri mbele ya watu nitakiri mbele ya Baba yangu.
I will confess you in front of the Father. The Bible says confess your sins unto me, and he's faithful and just to forgive us of all sins.
Neno linasema kikiri dhambi zenu mbele yangu na yeye ni mwaminifu kutusamehe.
So just, if you, maybe you did it, and you did it because you thought it was the right thing to do, just raise your hand.
Nyosha mkono wako kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako.
I see those hands.
Naiona hiyo mikono.
I see those hands.
Naiona hiyo mikono.
I see those hands. I see those hands.
Naiona hiyo mikono.
Now,
Sasa
if you're a sinner,
kama wewe ni mwenye dhambi,
if you said something,
kama ulisema kitu, ulitazama kitu,
looked at something, did something
ulifanya kitu
that made Jesus upset
ambacho unaona kilimkasirisha Yesu au kumhuzunisha, nyosha mkono.
or disappointed, raise your hand. I will raise my hand.
Nitanyosha mkono wangu,
Because we're all sinners
kwa sababu wote tu wenye dhambi
in desperate need of the Savior.
na tunahitaji Mwokozi.
Right now, with every eye closed
Sasa kila jicho, funga macho yako, funga macho yako,
and every head bowed,
inamisha kichwa chako,
ask Jesus into your life.
Mwambie Yesu aingie moyoni mwako, maishani mwako.
Now make a public movement.
Sasa fanya jambo la hadhara, unaweza ukafungua macho.
You can open your eyes, make a public movement, and come meet me at the altar.
Sasa unaweza ukafanya tendo la hadhara ukaja hapa madhabahuni.
Come and meet me at the altar. It's okay, you can come up.
Unaweza kuja madhabahuni kama haujampa Yesu maisha yako, fanya hatua sasa uje madhabahuni.
Come up. Take a physical movement and come to the altar. Just guilty.
Yule anasema,
Say this with me.
sema pamoja,
Say, please.
sema tafadhali,
Say, please.
sema tafadhali.
All over this church, say, please.
Hapo kanisa, tafadhali, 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 tafadhali,
Please. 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 With a humble heart.
kwa moyo wa unyenyekevu
With a contrite heart. Say, please.
sema tafadhali, nikumbuke, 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 nikumbuke
Remember me. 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 When you enter into your Father's house.
utakapoingia katika nyumba ya Baba yako.
And he looks to each and every one of us.
Na anamwangalia katika kila mmoja wetu, anasema leo, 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 leo utakuwa pamoja na mimi katika nyumba ya Baba yangu huko mbinguni.
He says, today, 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 you will be with me in my Father's house, in paradise. The centurions take the spear
Wale askari akachukua mkuki
and they put it into his side.
akamchoma katika ubavu wake
And they pull it out.
na ukautoa,
And there's blood and there's water.
na kulikuwa na maji na damu.
Blood representing the living Savior.
Damu inamaanisha Mwokozi.
Water representing the new birth.
Maji yanathibitisha kuzaliwa upya,
The living water.
maji yaliyo hai.
And they're still mocking him.
Lakini bado wanamtukana, wanasema
They said, why is the thief still alive?
kwa nini mwizi bado anaishi na huyu mwizi mwingine bado yuko hai,
And the other thief still alive? But the so-called Son of God, Jesus,
na huyu ambaye anaitwa mwana wa Mungu Yesu
has already died.
tayari ameshakufa.
Now this is the most important thing I want you to remember.
Na hili ni jambo la muhimu nataka ulikumbuke.
The two thieves were still alive,
Wale wezi wawili bado walikuwa wako hai,
and Jesus had already died
na Yesu tayari alikuwa ameshakufa,
because of Isaiah, the prophet.
kwa sababu Isaya nabii
He says, not one bone
anasema hata mfupa mmoja haukuvunjwa,
would be broken of the perfect,
haukuvunjwa.
spotless Lamb.
Aliyekamilika huyu mwana.
So it's fulfilling prophecy 700 years prior.
So alikuwa anathibitisha unabii.
But here's the reason.
Hii ni sababu.
Take this home with you.
Chukua hii pamoja nayo nyumbani, andika hii moyoni mwako,
Write this on your heart. It's because the two thieves' lives were taken.
kwa sababu kama maisha ya hao watu wawili yangechukuliwa,
And for each and every one of us,
na kwa kila mmoja wetu
Jesus,
Yesu
his life was given.
maisha yake yalitolewa, yalitolewa bure, yalitolewa.
Given. Freely given. He paid the price we couldn't pay.
Alilipa gharama ambayo hatukuweza kuilipa.
He completed the mission we could not complete.
Alikamilisha shughuli ambayo hatukuweza kuikamilisha.
How many want to be with him?
Wangapi wanatamani kuwa pamoja naye?
Come on, how many want to be with him?
Wangapi wanatamani kuwa pamoja na Yesu?
Come on, raise your hand.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako.
Raise your hand if you want to spend eternity
Kama unataka kuishi milele yote pamoja na Yesu, nyosha mkono wako.
with Jesus. Raise your hand if you want to spend eternity in a glorified body where there's mansions waiting for you.
Kama unataka kuishi milele yote katika mwili ambao umetukuka pamoja na mwili mpya,
Each and every one of you,
kila mmoja wenu
I consider you family.
ninawachukulia kama familia na ninapenda kila mmoja wenu
And I love each and every one of you because God first loved me.
kwa sababu kwanza Mungu alinipenda.
And because we're created in His image.
Na kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake.
It has been an honor.
Imekuwa heshima, imekuwa ni heshima
It has been a privilege to be able to share a message
kuwashirikisha juu ya ujumbe wa tumaini.
of hope. Thank you for treating me like family.
Asante kwa kunichukulia kama familia.
Thank you for hosting this opportunity,
Asante kwa kutupa hii nafasi,
for taking the chance to allow somebody behind the pulpit that you never saw preach before.
kwa kuchukua nafasi, kwa kumpa mtu.
This was providential. This was already written in the governments of heaven. Look to the person next to you and say, I am walking.
Tazama jirani yako, mwambie ninatembea,
I am walking.
ninatembea,
Ordered footsteps. Ordered footsteps.
hatua ambazo zinaongozwa.
Let's have a big hand for David, the interpreter.
Hapo sasa nipigiwe makofi
Powerful man of God. Come on, somebody. For the leaders here.
kwa ajili ya viongozi, makofi, makofi na shangwe,
Give yourself a big hand. But I want everybody to hear this.
na kila mtu mahali asikie hii,
All the streets, all the villages, all the alleys.
kila mitaa, kila kila
I want them to hear you shout.
nataka kusikia.
In the count of three,
Okay, kufikia mpaka tatu,
the mighty name,
nataka kushangilia juu ya jina la Yesu, jina zaidi ya majina yote, jina pekee
the name above all names, the only name to which a man can be saved.
ambalo tunaokolewa kwao.
We'll wait for you to walk back and we just yell as loud as we can. Okay, on the count of three.
Okay, tuhesabu mpaka tatu,
On the count of three, let's yell that name.
tuhesabu mpaka tatu, tusikie, tunasha
The name above all names.
tulitaje jina zaidi ya majina yote,
The only name to which a man can be saved.
jina pekee ambalo tunaokolewa kwalo.
1, 2,
1,